Ndiye alikuwa msimamizi wa uwanja huo. Lakini pia amekuwa DC, mkuu wa wilaya katika wilaya mbalimbali kuanzia kipindi cha Mwalimu Nyerere mpaka wakati Mheshimiwa Jakaya anaingia madarakani kwa akastaafu. CCM oye! Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani CCM ina hazina ya wazee kila mahala, si ndio? Tuliona ndugu zetu wakati wa uchaguzi walivyokuwa wanagombana kwa sababu hawana wazee wa kuwakalisha na kuwasuluhisha, lakini CCM tunayo. CCM oye! Sasa mada yangu mimi ni uchumi na uwekezaji. Sitaki kwenda kama nilivyosema kuelezea uchumi na uwekezaji kidarasani darasani sana. Sababu nikienda kidarasa naweza nikaomba ubao hapa nianze kupiga formula za payback period na mambo mengine. Nataka niongee kwa lugha laini tu kwa maana ya uwekezaji na uchumi, nikihusianisha uwekezaji na uchumi aliyoufanya mama kuja kwenye maendeleo, si ndio? Kwa sababu hili ni jambo la mama, si ndio? Sasa
Uwekezaji ni nini? Kuna tofauti ya uwekezaji na biashara.
biashara ni ule mchakato wa kufanya kama biashara zingine hizi, kama unauza kitu au unanunua kitu ili uweze kutengeneza faida kwa haraka.
Biashara ni
Lakini unaposema uwekezaji ni pale ambako unawekeza kama ni rasilimali, aidha ni pesa au rasilimali watu, kwa maana ukitegemea kupata faida baada ya muda fulani. Hiyo ndo tofauti ya biashara na uwekezaji. Mfano wa uwekezaji ni kama vile unaweza ukanunua tuseme kama bond ambao labda ya miaka 5, ambao unategemea baada ya miaka 5 labda kila baada ya muda utakuwa unapata interest, na baada ya miaka 5 utapata na ile principal ambayo umeipata. Hiyo ndo tofauti ya uwekezaji. Lakini biashara ni jambo ambalo unalifanya kila siku ili uweze kupata kipato. Kwa sababu kwenye uwekezaji unaweza ukawekeza ukiwa kama silent partner pasipo kushiriki kwenye shughuli za kila siku. Sasa mama amewekeza katika mambo mbalimbali. Mimi nitaongelea kama miradi mitatu minne mikubwa ya kimkakati. Nitaongelea bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo ni uwekezaji wa almost trilioni 6, lakini kuna daraja la Busisi zaidi ya bilioni 700, treni ya SGR zaidi ya trilioni 10, lakini pia na uwekezaji katika sekta ya elimu na sekta ya afya. Sasa mtu mwingine atakuuliza hivi, kwa nini serikali inatumia pesa nyingi kuwekeza katika miradi hiyo? Kwa mfano mtu mwingine akisikia bwawa la Mwalimu Nyerere, umeme tunao, kwa nini serikali itumie pesa nyingi kuwekeza? Kwa nini hizo hela zisingeingia mtaani? Ukiwekeza kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kwa maana ya kuongeza uzalishaji wa umeme, kwa sababu ile daraja tunategemea linaweza likatupatia zaidi ya megawati 2000 na kitu. Kwa hiyo automatic gharama ya umeme itapungua kwa wananchi. Nini impact ya gharama ya umeme kupungua kwa wananchi? Ni faida yake ni mojawapo ni hizi hapa nitakazozitaja. Gharama ya umeme ikipungua, tunategemea yule mtu ambaye anafanya kazi ndogo ndogo, kwa mfano za welding, anatumia umeme. Katika hali ya kawaida gharama atakayoitumia kununua umeme itakuwa ni ndogo, atatengeneza faida kubwa, ina maana atalipa kodi kubwa kwa serikali, kwa sababu kodi inachajiwa kutokana na faida unaoipata. Labda atakuja mtu mwingine ana mashine ya kusaga na kukoboa, matumizi ya nyumbani na viwandani, gharama za uendeshaji zikipungua, kodi ina maana inapatikana kwa wingi, serikali itapata kodi kubwa na wananchi wanapata maendeleo, kwa sababu serikali na chanzo chake kikubwa cha mapato ni kodi kutoka kwa wananchi. Ndio maana serikali inatumia nguvu kubwa kuwekeza. Ukija kwenye treni ya SGR, serikali imewekeza pesa nyingi ili kurahisisha usafirishaji. Sasa hivi badala ya mtu kutumia masaa 8 kutoka Dar mpaka Dodoma, anatumia takribani masaa 3.5 4. Tayari amesevu masaa 4. Impact ya kusevu hayo masaa 4 ni nini kwa uchumi? Ina maana hayo masaa 4 ambayo ameyasevu mtu atayatumia katika kufanya shughuli za kuingiza kipato. Serikali ina maana itaongeza kupata kipato, kwa maana mtu atalipa kodi zaidi kuliko kutumia muda mwingi barabarani. Ukija kwenye sekta mfano ya elimu, kwa mfano serikali inafanya elimu bure kuanzia primary mpaka tuseme form 6, kwa maana tunachangia ile gharama ndogo. Sasa ukienda private school unakuta gharama labda ada ya mwaka kwa mfano wa mwanafunzi anayesoma bweni unaweza kuta ni kama milioni 2 na kitu, milioni 3 kwa shule ambayo ni nzuri. Maana yake ni nini? Maana yake serikali inavyosema elimu bure ina maana imewekeza, sio kwamba bure hakuna gharama. Kuna gharama za kulipa walimu, kutengeneza miundombinu na gharama zingine za uendeshaji. Ndio maana private school wanachaji ile hela.
Lakini serikali kwa nini sasa iamue kufanya hivyo? Ikiwekeza katika elimu, serikali yenyewe ina expect return ya kuwekeza katika hiyo elimu. Wakati huo ni kwamba tutapata wataalamu ambao yawezekana tusingekuwa na wataalamu wao kwa maana expert, tungehitaji kuwatoa nchi za nje ambapo tungewalipa hela nyingi. Labda mtaalamu kwa mfano kama labda ni consultancy engineer, ukichukua consultant kutoka nje gharama yake ya kumlipa kwa saa ni kubwa sana, lakini ukiwa na mzao ambaye umemsomesha, kama sisi tumesoma chuo kikuu bure, lakini impact yake ni nini? Sasa hivi mimi nimejiajiri, nafanya biashara zangu binafsi, kwa mwaka nalipa kodi kubwa sana. Hiyo ndo faida. Serikali iliwekeza, lakini itapata kutokana na kile ambacho mimi nitachangia baadaye. Ndio maana uwekezaji. Ukienda kwenye afya hivyo hivyo, kwamba serikali itakapoboresha miundombinu ya afya, ina maana gharama ilizokuwa inatumia serikali kupeleka watu wale wenye magonjwa ambao alikuwa hawezi kutibika hapa nchini, upeleke labda India na nchi zingine, gharama yake ni kubwa. Ina maana serikali inapunguza matumizi. Sasa hivi miaka ya zamani mtu akipata shida ya moyo inabidi apelekwe India au South Africa au nchi nyingine, lakini kwa sasa hivi kuna Jakaya Kikwete pale, ile taasisi ya moyo, ina maana serikali inapunguza kutumia pesa, yale matumizi ya pesa za kigeni, kwa sababu ile gharama za kununua pesa za kigeni ni kubwa. Kwa hiyo unapunguza, lakini pia serikali vivyo hivyo inapata watu kutoka nje ambao wanakuja kwenye nchi yetu, uwekezaji ambao huo unachangia kwenye uchumi wa nchi na pato la taifa. Kwa hiyo kwa ufupi tu, ili tusiwachoshe watu, nimejaribu kuelezea tu kwa ufupi, kwa sababu kila mtu akija hapa akisema SGR, mtu mwingine anaona SGR ina faida gani? Au kwa mfano serikali itakapotengeneza hiyo barabara kutoka Ndala kwenda hospitali ya Mawaza, faida yake ni nini? Ni kwamba faida yake yule mwananchi ambaye anaenda maeneo yale, kama ni mgonjwa, kama ni mama amekaribia kujifungua, ina maana atafika kwa wakati. Lakini barabara ikiwa ni mbovu, sio accessible, mtu anaweza akajikuta aidha amepoteza maisha au amepoteza mtoto. Rasilimali watu ni kitu cha muhimu katika nchi. Ndio maana unaona nchi za wenzetu walifanya promo kubwa sana ya uzazi wa mpango, wakajikuta baada ya muda fulani, sasa hivi mataifa yao yamekuwa na idadi kubwa ya wazee kuliko vijana. Kwa hiyo inabidi wakaribishe wahamiaji wengi, na sasa hivi waanzishe tena kampeni za kubembeleza watu wazae, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ukichambua uwekezaji na faida zake ni kubwa. Sasa Dr. Samia wakati anaingia madarakani miaka 4 iliyopita alikuta hiyo miradi mikubwa ya kimkakati ambayo kimsingi inahitaji pesa nyingi. Tumesikia hapo kama hiyo trilioni 6, hiyo bwawa la Mwalimu Nyerere bilioni 12, sio SGR bilioni 700, unaongelea hiyo daraja la Busisi na vingine vingi. Hizo ni pesa nyingi sana. Ndio maana zile siku za mwanzo kidogo pesa ilikuwa inaonekana ni ngumu mtaani, kwa sababu ile miradi inahitaji pesa nyingi. Kwa hiyo serikali inabidi iingize pesa nyingi, lakini faida yake ni kubwa. Kwa hiyo tunategemea hii mitano tena ambayo tunataka tumpe mama, tunaamini mambo yatakuwa mazuri. Sasa kwa kusema hayo machache, kwa sababu leo ni jambo la mama, mimi nataka tuwapitishe kwenye summary ndogo tu ya mama, alafu tuoneshe kama tunaunga mkono kweli azimio la mkutano mkuu kumpa mitano tena, si ndio ndugu zangu? Kwa sababu hapa hatujaja kupigana lecture, hapa tumekuja kwenye jambo la mama, na sisi tunatakiwa tuoneshe tunaunga mkono azimio maalum la mkutano mkuu. Sasa mimi nikitaja mradi kama mama amefanya, tunanyosha mikono tunasema mitano tena. Dr. Samia Suluhu Hassan, daraja la Busisi, treni ya SGR, miundombinu,
Treni ya miundombinu, afya, elimu, viwanda, ushirikiano wa kimataifa, elimu, amani ya nchi, usuluhishi wa migogoro, demokrasia, mchapakazi, mpole, mnyenyekevu, mwenye mapenzi ya kweli. CCM oye! Kwa tunaunga mkono azimio la mkutano mkuu, si ndio? Lupondo mamayo
mamayo.
Tunataka tumuoneshe mama kwamba sisi kama Wanashinyanga tunamuunga mkono, si ndio? Wakina baba tulaki maganza. Asanteni sana ndugu zangu. Kwa hiyo mimi nimesema kwa ufupi sana kwa sababu ya muda na kwa sababu watu wanatakiwa endelee na shughuli zao zingine. Naamini mkoa wa Shinyanga kwa hiki tulichokifanya wazazi, Dr. Samia naamini mpaka muda huu atakuwa wasaidizi wake wameona au yeye mwenyewe ameona.
Kwa hiyo atapata nguvu, na mimi kwa niaba ya Wanashinyanga, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Shinyanga, tunamkaribisha sana Shinyanga.
Uchungu wa mwana. Sawa, shukrani sana.
Sana. CCM oye!